Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuna vikao vya dharura.
Vikao tangu huko nje, tangu ndani tuko ndani, vikao vinasema kwamba jamani tugome uwanja tusije. Umeona kazi? Sasa unagomaje wakati KMC ndo anakwambia mimi nacheza hapa? Au Azam anakwambia mechi yangu ndio inacheza hapa na mechi Azam inachezwa hapa.
Ndio mwenyeji wako.
Wenyewe wanagomea mechi zao za nyumbani hizi, sio hapa.
Uwanja wao uko wapi? Uwanja wao uko wapi?
Kama nyinyi tu.
Basi kubali kupelekwa unapotaka wewe.
Kama sisi. Ndo basi ndo hivyo. Ukubali
Kwa inabidi wapeleke hata hapa letu tu, si ndio?
Yeah.
ukiolewa.
Nini?
Ukiolewa.
Wewe ukiolewa. Ukiolewa.
Unaenda kokote kule.
Sijui, wewe akiolewa mtu.
Ndio hivyo, kuna moja mke wangu tunahama hapa.
Unaenda kokote anapokuhitaji mwenzio.
Sisi hapa tunahama.
Ah, kwa
Sema ndio hivyo, turudi pale pale kwamba tuseme uasilia wa timu. Simba uasilia wa timu yao ndio ile. Unajua mimi watu niwaambia, watu sikio, unajua tumetukanwa sana ile siku baadaye msemaji wao anaambia jamani, wanapiga tu makofi jamani, Onana tusamee. Ile kipao Mpemba nani yule?
Tusamee.
Ayubu, sio Ayubu, sio tusamee.
Tusamee.
Umeona kazi? Mimi nikamwambiaje zile dawa ameoga nyingi. Sasa leo ndo uasilia Onana ndo ule. Sikacheza dakika 45.
Kwa hiyo KMC umeoga dawa nyingi.
Nani? KMC?
Kuliko Simba.
Nani inawezekana nao sio wanajua. Sio wameona. Watu sikiza.
Maana watoto vitu kwenye goli sana leo.
Sisi unatuona hapa, unatuona sisi hapa. Lakini wao watoto wa mjini. Wao watoto wa mjini wale kama sisi.
Kama nyie.
Yeah.
Kama sisi.
Kama nyie.
Yeah.
Tena bora yaani bora hata wale wako town sana. Yaani wale KMC wako town sana au Kinondoni. Sisi tuko pale Jangwani. Yaani inawezekana tuko shamba, lakini wale wako center.
City yani.
Kabisa.
Kama unavyosikia City ndo wale.
Ndio wale.
Watoto wa KMC.
Bwana mtani aise.
Sema umempress sana mwenzio. Umempress sana mwenzio. Bwana wewe mzee, wewe unaunga hoja tu, si ndio? Wewe hoja yako inasemaje?
Mimi hoja yangu in short kwenye matokeo kama kwangu ni furaha. Yaani inatufurahisha, tuna enjoy.
Wewe unapenda huzuni ya ndugu yako sasa.
Eh?
Wewe unapenda huzuni kwenye familia ya ndugu yako.
Yeye ananitakia mema.
Familia ndugu yetu nani?
Mbona Simba wana noma?
Hawana noma kwenye nini? Upande gani? Yaani in short labda nikwambie hivi, kwa swala la ligi Simba mwendo kaumaliza. Swala la ligi. Labda kama
Mapema sana huu hata mzunguko wa kwanza hujaisha shekhe, unajua.
biashara ni asubuhi mjomba. Biashara ni asubuhi.
Jioni.
Sasa kama anasubiria si lini, akitusubiria muda unayesema wewe tunaongeza watu. Yaani sisi sasa hivi tunaongeza watu. Sasa ukishaongeza watu sasa atatuweza? Kama nataka lini aseme kwamba mechi ataka ligi ianze lini? Maana sisi tushaanza. Kama hajaanza aseme kwamba ikifika tarehe ngapi au mwezi wa ngapi tuanze aseme. Yeye aseme lini. Labda wewe unaweza kujua labda lini wanaanza.
Bwana wanaanza ligi lini wenzenu?
Kina nani? Ligi inaendelea babu yaze. Wewe na mbona unaambia watu ligi ianze lini?
Ah, yes, ndo kasema kwamba wao bado.
Ngoja basi hatugombane.
Hakuna ugomvi. Familia hakuna ugomvi.
Unataka kupunguza pointi?
Asinipungue. Yeye kasema hivi kwamba hawa Simba inawezekana raundi ya kwanza bado mapema. Nikasema wao wanataka kuanza lini?
Wataoga sana dawa kama mechi ya Wydad.
Waoge.
Wakianza tena ligi wataanza tena kuoga dawa. Hivyo leo wamesahau.
Ah, kwanza sasa kwanza hiyo wakioga dawa hii kwamba hii ni ya kimataifa. Kimataifa ndo naoga dawa.
Bwana Chama baada ya kuwafanyia makubwa wana Simba leo hawamtaki, wanakuambia Chama oh sio hivi na hivi, ndio maana akasimamishwa. Kwako unachukuliaje hiyo swali?
Watu kwenye mpira shukrani hawana. Umeona kazi? Kwenye mpira shukrani hawana.
Shukrani.
Sisi kila siku wanatuambia wanamsajili kesho, wanamsajili kesho kutwa, ushanifahamu? Kwenye mpira tu shukrani hawana, ushanifahamu? Japokuwa sawa, mimi naamini kwamba Simba ni kubwa kuliko Chama. Sawa? Ila kitu kikubwa kwamba unaweza ukasema ukashukuru pale sehemu alipo Chama alipofanya, si ndio? Na alipoishia, kila laheri kama kuna sehemu unapoenda. Lakini hawa wanakuja, hawa mashabiki wanakuja wanatudanganya, umeona? Chama leo anakuja, watu wanamtukana Chama nani si unajua yani no fair, yani jambo liko hivyo. Unatakiwa mtu yani ukubali kile kitu ambacho unachokifanya. Ushanifahamu? Unajua kuna mshabiki wa mpira alafu kuna mshabiki anakuwa mpuuzi. Washabiki wengi wapuuzi ndio wanakuwa kwa hivi. Umeona kazi? Leo mtu Chama anaongelea maneno kibao. Yani Chama kwa Tanzania hii mimi mwenyewe mimi si Yanga, si ndio?
Ndio.
Vile vile. Yani kwamba bwana oya Chama yuko jalalani. Namwambia Gamondi ndio tukamuokote. Vile vile alivyo. Umeona kazi? Na atakuja wataongea. Umeona kazi? Lakini mashabiki kutoka na yani yule ni kumkosea heshima. Umeona? Mimi naamini kwamba yule ni player, tena player bado mzuri. Umeona kazi? Kuna vitu vingine ujue mtu hawezi jua. Sawa? Unajua tunabishana, kuna muda unajua tunabishana. Bwana yule Aziz Ki sio vipi? Yule Chama sio vipi? Mwisho wa siku huwezi kujua kwamba Chama kwenye timu yukoje, maisha yake yanaendaje, sio unaelewa kwamba kuna vitu havifurahii. Umeona? Lakini leo unakuja unamzungumzia tu ovyo kwamba bwana Chama yuko hivi, hamna. Yaani mashabiki wengi wanamkosea heshima Chama.
Wanamkosesha.
Mimi nakwambia kwa soka la Tanzania sio wa Yanga na wala sio wa Simba. Umeona kazi? Alichokifanya kafanya kitu kikubwa. Sisi wa ubora wetu sio nini umefanya pamoja na yeye. Yaani Tanzania tulikuwa na ubora, si ndio? Na yeye amechangia kwenye ubora wa nchi.
Ubora.
Umeona kazi?
Unamwona Chama akienda kuperform Yanga? Akija Yanga mfano.
Chama yani kucheza anacheza kama kwenye timu kwamba kuna muda anaingia Faridi, Anaingia labda Morocco, sawa, wanaenda kucheza, si ndio? Kwa nini Chama asicheze?
Kashindwa Chama.
Anaweza akaja akacheza hata kama sipo dakika 90, si ndio? Lakini atacheza. Umeona? Kwenye mpira kuna watu wanapishana, yani huyu anatoka, huyu anaingia, yani iko hivyo. Kuna siku Chama kaanza akacheza dakika 90 nzuri, umeona? Unajua sisi watu weusi, lazima nikwambie kwenye mpira tofauti na mzungu. Ndio maana wenzetu wazungu wameendelea kwa sababu kila mchezaji, sawa, ana mtu wa kumjenga, si ndio? Kwamba leo analala naye hivi, saikolojia. Kwa hiyo leo bwana mwalimu yule fulani afanyaje? Sisi kila siku tukiamka, si ndio? Anakuwa Chama yule binadamu, umeona kazi?
Anachoka.
Anachoka, umeona? Kuna siku amki vizuri, umeona? Unajua mna kitu kibaya kama umelala na mkeo afu asubuhi kwamba yani mmefarakana afu unabeba begi lako unaenda wapi? Unaenda kambini. Alafu kesho kuna mechi. Kinachotokea ni nini? Umeona? Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu vingine vinakuja. Sema mashabiki wengi sisi wa mpira tunapenda sana timu zetu kuliko mpira. Umeona kazi? Inafika kipindi
Nasikia Phiri mnamvuta Jangwani, Moses Phiri General.
Oh, oya.
Labda
Ngoja. Waweza akatupiga. Player.
Wewe upigwe ongea.
Yule player.
Phiri mtu. Sasa kwa nini Simba bado namba, unaonaje wewe kama mtani?
Ndo mipira yetu sawa ina vitu vingi ambavyo ukivichunguza, si ndio? Yaani unashangaa kwamba timu ile pale, yani leo Kibu akipiga chenga uwanja mzima watu wananyanyuka, alafu unamwona Phiri anakaa benchi. Umeona kazi? Baleke anapata nafasi 4 sawa za kufunga. Yani huyu nilimwambia huyu hapa. Baleke anafunga ile, nakumbuka kuna mtu mmoja KMC alikosea, alipasiwa pasi, anafunga mbele yule afungi. Baleke akutana na mpira kwenye box. Nani sijamaliza tu. Baleke anafunga goli la pili.
Kafunga.
Namuuliza ndugu yangu hapa nilimwambia, Baleke akichukua mpira akiwa anakokota tu. Sawa. Mimi hata baki na Diala mara 5 amfungi.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.